السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، أيها الناس، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu mliohudhuria katika uwanja huu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala ya Eid al-Adha, taqabbal Allahu minna wa minkum. Hakika siku ya leo ni siku kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala na mbele za waja wake waliowema. Leo hii pamoja na masiku 9 yaliyopita katika mwezi huu ni masiku ya historia, bali mwezi huu na mwezi uliopita na mwezi ujao ni katika miezi mitakatifu miongoni mwa ile miezi minne mitakatifu. Hii mitatu imefululiza, wa katikati ni huu tuliokuwa nao, mwezi wa Dhulhijja. Umeitwa mwezi huu mwezi wa Dhulhijja kwa sababu ndani yake hupatikana ibada ya haji, ibada ya haji ambayo ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Hija ni ibada kubwa sana ambayo imekusanya ndani yake mafundisho makubwa na faida nyingi. Waislamu ambao Allah tabaraka wa taala amewawezesha kwa uwezo wa mali na afya, amewajibisha juu yao kuhiji al-Kaaba. Walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Ana Allah tabaraka wa taala juu ya watu, amewajibisha Allah tabaraka wa taala juu ya watu kuhiji nyumba ya Makka, kuikusudia kwa ibada kwa yule anayeweza njia ya kuiendea. Amri hii ya uwajibu na ufaradhi iliyoelekezwa juu ya watu hutekelezwa ndani ya siku hizi.
Allah subhanahu wa ta'ala akazikusanya ibada nyingi ndani yake. Miongoni mwa hizo ni kumdhukuru Allah tabaraka wa taala kwa wingi. Miongoni mwa ibada hizo ni kuchinja. Miongoni mwa ibada hizo ni kufunga na kuswali na kutufu na kufanya sa'i, kusimama Arafa, almabitu bilmuzdalifa na nyinginezo katika ibadat ambazo hazipatikani ila ndani ya siku hizi ambazo ndizo zimehusishwa kwa jambo hili. Alhajju ashhurun ma'lumat. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka miezi maalum kwa ajili ya haji. Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma kubwa kwa kuchagua siku hizi, lakini pia haya yote tunayoyafanya ambayo sisi tunamuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, yeye ameamrishwa amuige Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa ni jambo lina mtiririko ulio bora kabisa kutoka enzi za manabii. Hivi tunavyozungumza hii leo ni siku ya 10 au yaumun nahri. Ukitaka kuita kwa lugha nyingine, lugha ya kisheria inaitwa yaumun nahri, kwa maana siku ya kuchinja. Jana Waislamu waliokwenda hija walikuwa wamesimama katika viwanja vya Arafat, Arafa, mpaka kuzama kwa jua. Watu wakatoka katika sehemu ya Arafa wakamiminika kuja sehemu ya Muzdalifa, wakapumzika pale, wakalala pale Muzdalifa. Baada ya kuswali salatu alfajri na kumdhukuru Allah tabaraka wa taala, wakaondoka pale Muzdalifa kuelekea Mina. Hivi tunavyozungumza, Waislamu wanamiminika kutoka Muzdalifa wanakwenda Mina kwenda kupiga vijiwe katika Aljamra, inaitwa Jamratul Aqabati al-Kubra, kile kikuta kikubwa wanakwenda kukipiga kwa mawe 7. Leo hii wanamiminika huku wakileta talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Wanamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, tumekuitikia ewe Allah, tumekuitikia kuitikia ewe Allah. Wakamhimidi, wanamuitikia Allah na kumuhimidi na kumtakasa, kadhalika kumpokesha yeye subhanahu wa ta'ala. Na hili ndio lengo kuu kabisa la ibada hizi zilizowekwa. Ahimidiwe Allah na apokeshwe yeye peke yake. Wakishafika Mina, wakifika katika jamra, watakata talbia, watabadilisha, watakuwa wanasema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kwa hakika ni jambo la kufurahisha sana kuona kwamba watu wanamiminika katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ambalo ndio lengo kuu la kutumwa mitume na ndio lengo kuu la kuumbwa wanadamu, na kwa sababu yake Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha hujja, akateremsha vitabu, na kwa sababu ya tauhid Allah subhanahu wa ta'ala akaumba pepo na akaumba na moto. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuwafikishwa tukawa sisi ni miongoni mwa wale ambao wanaafikiana na Waislamu wenzao katika kutekeleza jambo hili ni neema kubwa, sio jambo dogo. Si kila mtu ameelewa umuhimu wa muungano huu wa kiroho unaopatikana katika kuzitekeleza ibada hizi.
Hivi leo kuna walinganizi wanaowalingania watu wakiwaambia hakuna mafungamano yoyote baina ya kufunga Arafa na kisimamo cha Arafa. Hakuna. Wale wako kivyao Maka huko na sisi huku kivyetu, hakuna mafungamano yoyote. Wao watasimama Arafa yao na sisi tuna mwezi 9 yetu. Kwa hiyo sisi hatuhusiani, hatuhusiki na kile wanachokifanya wale. Wakatoa sababu mbalimbali. Ukizitazama sababu zenyewe, dhahiri yake ni kwamba kana kwamba ni sababu za kielimu, lakini si sababu za kielimu. Niliwahi kuzungumza siku za nyuma, ilitokea Arafa kuwa ni siku ya Ijumaa na Idi ni siku ya As-Sabt, siku ya Jumamosi. Tukawa tumepishana katika jambo hili. Kuna wengine wanasema hapana, sisi Arafa ni Jumamosi, Idi Jumapili. Mimi nilizungumza nikatoa maelezo, na hasa hasa nikaelekeza majibu juu ya wale ambao wanaona kwamba hakuna mafungamano baina ya ibada ya haji na Arafa, kisimamo cha Arafa. Sizungumzii masala ya kielimu yaliyoko katika kutofautiana matali na machomozo ya mwezi muandamo. Hili ni jambo lipo katika misingi ya kielimu na wanawachuoni wetu tunawakubali wanalizungumzia, lakini mimi nataka kuzungumzia hii nukta ya kusema kwamba hakuna mafungamano yoyote. Jambo hili likiachwa litakuwa litajenga kitu fulani kwenye akili za watu, wataelewa hivyo kwamba sisi kivyetu na wale kivyao, na historia itakuwa imepotoshwa, hakika ya kielimu itakuwa imepelekwa sivyo. Kwa hiyo vizuri watu wakafahamishwa kwamba si kweli kwamba watu wa Arafa na sisi tulioko huku hatuna mafungamano yoyote ya kiibada, sheria haikutufungamanisha. Si kweli. Nitataja baadhi ya mambo, lakini nitataja kwanza hoja zao. Wanasema kwanza, hii ibada ya hija haikuwepo kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hijra, na alipofanya hijra, alipohama kutoka Makka kwenda Madina, aliishi miaka 8. Hija haijafaradhishwa bado. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, mwaka wa tisa ndio ikafaradhishwa hija. Waislamu wakaanza kuhiji, na hija ya kwanza aliongoza Abu Bakari radhiallahu anhu, kisha hija ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hija Waislamu wote, hajjatul wadaa, ilikuwa mwaka wa 10. Kwa hiyo miaka yote huku nyuma ilikuwa hakuna ibada ya hija, lakini ibada ya kuchinja na kufunga Arafa ilikuweko, na ushahidi wa kwamba ibada ya kuchinja, kuswali Idi pamoja na kufunga Arafa, kuswali Idi na kuchinja, kwamba ibada hizi zilikuweko kabla ya hiyo ibada ya hija, ushahidi wake ni Suratul Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe Muhammad al-Kauthar. Wako waliotafsiri kwamba al-Kauthar ni kheri nyingi, na kuna waliotafsiri kwamba al-Kauthar ni nahru fil janna, ni mto katika janna. Mahali shahid, fasalli lirabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Mola wako. Wanawachuoni wakasema hapa swala hii iliyokusudiwa hapa ni salatu Eid al-Adha, wanhar, na uchinje wanyama. Inna shani'aka huwa al-abtar, hakika mwenye kukubughudhi wewe ndiye abtar, ndiye aliyepindikiwa, aliyekatikiwa na mambo.
Aliamrishwa aswali na achinje swala ya Eid al-Adha pamoja na kuchinja wanyama katika siku kama ya leo. Wakati huo wanasema kwamba sura hii imeshuka Makka, Suratul Kauthar ni katika sura za Makka. Sasa swali linakuja, wanahoji wao, kama ikiwa hii ni sura ya Makka na Mtume swalla salam akaifanyia kazi Madina mwaka wa kwanza, wa pili, mpaka kufika mwaka wa 8, mpaka kufika mwaka wa 9 hija ikafaradhishwa. Haya, kuna mafungamano gani na hiyo Arafa na hiyo siku ya Idi? Hamuoni Waislamu kwamba hivi ni vitu viwili tofauti? Nikasema maneno haya ukiyatazama utayaona yana harufu ya kielimu, lakini si kweli. Kwanza, kushuka Suratul Kauthar, kauli yenye nguvu ambayo haina wasiwasi ndani yake kwamba sura hii imeshuka Madina, kwa hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema Anas bin Malik, baina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin, wakati tulipokuwa sisi mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja, baina adhhurin fil masjid dhata yawmin, baina adhhurin fil masjid, katika siku moja alipokuwa mbele yetu msikitini, idh aghfa ighfaa, mara akasinzia kusinzia kidogo. Ighfa ni naumun khafif, kalala kidogo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma rafa'a ra'sahu mubtasima, kisha akanyanyua kichwa chake Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kutabasamu, hali ya kuwa mwenye kutabasamu. Faqulna lahu ma adhakaka ya Rasulullah, tukamuuliza yeye ni kitu gani kimekuchekesha ewe Mtume wa Allah tabaraka wa taala. Qal nazalat alayya anifa suratun faqara bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka al-kawthar as-sura. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, imeteremshwa kwangu mimi, imeteremka kwangu mimi hivi sasa sura, nayo bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka al-kawthar, mpaka mwisho wa sura. Wanawachuoni wanaelezea kupitia hadithi hii, miongoni mwa hao ni al-Imam Jalaluddin As-Suyuti katika kitabu chake kinachoitwa Al-Itqan fi Ulumi al-Quran, anasema as-sawabu, baada ya kutaja aqwali nyingi akasema as-sawabu annaha madaniyatun, sawa sawa kauli iliyo sahihi yenye kusibu ni kwamba Suratul Kauthar ni sura ya Madina. Warajahahu an-Nawawi fi sharh Muslim lima akhrajahu fadhakara alhadith, lima akhrajahu Muslim fadhakara alhadith. Asema hilo amelipa nguvu al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala kwamba Suratul Kauthar imeshuka Madina, na hayo ameyataja kwenye sharhi yake ya Sahih Muslim al-Minhaj alipokuwa akiitaja hadithi hii, akaitaja hadithi. Kwa hiyo kauli kusema imeshuka Maka, umetoa wapi kauli hiyo? Na hadithi ya Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi ni hii. Anas hakukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ila Madina. Mama yake Ummu Sulaim ndiye aliyemleta Anas bin Malik kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana wangu ya Rasulullah, atakuwa mtumishi wako. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwahi kuhiji kabla ya hija hii, yani kabla ya hijra. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alihiji. Alhadith akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah ta'ala fi jami'ihi min hadith Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhuma. Jabir radiyallahu anhuma anaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajja Thalatha hijaj, Mtume sallallahu alayhi wasallam alihiji hija tatu. Hajjataini qabla an yuhajir, hija mbili kabla ya kuhama kwenda Madina. Wa hajjatun au wa hajjatan ba'da ma hajar, na hija moja baada ya kuwa amehama. Wa minha wa ma'aha umra, na pamoja na hiyo haji au hizo, pamoja na hizo haji tatu kuna umra ndani yake amefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal hadithu sahihun sahahahu al-Albani rahimahullah ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji. Kwa hiyo kauli ya kusema kwamba hija imefaradhishwa huko mwaka wa 8 ni kauli sahihi kwamba kweli ni mwaka wa 8 ndiyo imefaradhishwa. Ilikuweko lakini ilikuwa haijafaradhishwa bado. Ilikuweko hija na Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji, lakini je, ilikuwa ni faradhi kwa Waislamu? Aljawabu la. Tofautisha baina ya kufaradhishwa na kuwa ibada iko. Ilikuweko ibada ya haji. Sasa usiseme kwamba haikufaradhishwa, ikawa ile kauli haikufaradhishwa kama vile kwamba haikuweko. Ilikuweko. Na ushahidi wa hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kukutana na Ansar wa Madina kwenye Aljamra, Jamratul Aqaba, akafunga nao mikataba ya kuhama. Watu walikuja haji, akakutana nao Mina. Historia hii mnaipeleka wapi? Ni historia sahihi, ilikuweko. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hija, na hija ilikuweko tangu enzi za Nabii Allah Ibrahim alipoambiwa na Allah, waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq, watangazie watu kuhiji. Waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan, watakujia wewe hali ya kutembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamir, na juu ya kila ngamia aliyekonda. Yatina min kulli fajjin amiq, wanakuja kutoka katika kila njia ya mbali. Wakati wa Ibrahim. Hili ni jambo. Jambo jingine kuonyesha ya kwamba kuna mafungamano baina ya ibadati hizi kwa wenye kuzitekeleza walioko Makka na wale walioko nje ya Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha, na hadithi ameitaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, anasema idha raaitum hilala Dhulhijja, mtakapouona mwezi mwandamo wa Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudhi, na akataka mmoja wenu kuchinja mnyama kufanya udhiya, wa arada ahadukum an yudhiya falyumsik an dhufrihi, falyumsik an shahrihi an sha'rihi wa adfarihi. Atakapotaka mmoja wenu, itakapoingia mwandamo, mtakapouona mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja, na akakusudia mmoja wenu kuchinja wanyama, basi na ajizuie kukata kucha zake, kukata nywele zake. Yani wewe huruhusiwi kukata nywele zako, huruhusiwi kukata kucha zako. Ndio maana sisi katika masiku yote hatubaki na makucha, kwa sababu tunakusudia kuchinja. Tukishachinja sasa ndio tutakwenda kukata kucha zetu na vinginevyo. Kwa nini haya yanafanyika? Kwa kujifananisha na wale waliokuwa haji. Sasa wanawachuoni wanalizungumza hili kwa mfano hii swala ya Eid al-Adha. Hata sisi leo tumechelewa kidogo kwa sababu ya mambo kidogo, lakini swala hii inatakiwa iswaliwe haraka kwa sababu Al-Imam Ibn Hajar Al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali, Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala, katika kitabu chake Fathul Bari, ana kitabu cha Fathul Bari al-Imam Ibn Rajab anasema wayakunu ta'jilu salati al-adha bimiqdari usuli an-nasi min Muzdalifata ila Mina wa ramyihim wa dhabhihim, nassa 'alayha Ahmad fi Riwayati Hanbali liyakuna ahlu al-amsari tab'an lilhajj fi dhalik. Sikiliza maneno ya Imam Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, anasema na inatakiwa kufanywa haraka kuswaliwa swala ya Eid al-Adha kama hii kwa kiasi cha kufika watu kutoka Muzdalifa kufika Mina, na kiasi cha kupiga kwao mawe na kuchinja kwao. Hayo ameyaeleza wazi wazi al-Imam Ahmad Ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala katika riwaya ya Hanbali. Kwa nini anasema ili watu wa miji yote, liyakuna ahlu al-amsari, ili wapate kuwa watu wa miji, tabaan lilhaji fi dhalika, ni wenye kuwafuata mahujaji katika hilo. Watu waswali haraka mapema ili tuwafikiane na wale ndugu zetu, wakishapiga mawe wakichinja, na sisi tushamaliza kuswali tunachinja, tuwafikiane nao. Fa inna ramya au fa inna ramya alhaj, kwa sababu kule kupiga mawe kwa yule aliyekuwa katika hija, fa inna ramya alhaj aljamra, kwa sababu kule kupiga mawe kwa aliyeko haji kulipiga lile kuta, bimanzilati salati al-Eid, jambo lile liko kwenye daraja ya swala ya Eid, jambo lile liko katika daraja ya swala ya Eid, bimanzilati salati al-Eid li ahli al-absari, liko katika daraja ya swala ya Eid kwa watu wa miji. Sasa kadhalika al-Imam Shamsul A'imma Muhammad bin Ahmad As-Sarakhsi Al-Khazraji Al-Ansari Al-Hanafi rahimahullahu ta'ala, katika kitabu chake Al-Mabsut anaeleza katika juzu ya pili ukurasa wa 43, anasema wannasu fi hadhihi takbirat, na watu katika hizi takbira wanazozileta siku ya Eid, tabaun lilhaj, ni wenye kuwafuata haji. Walhaj yaqta'una at-talbiya inda jamrati al-aqaba, na haji watakata talbia wakati wa kupiga mawe katika jamra. Al-Imam Abu Bakr Ibn al-Arabi Al-Maliki rahimahullahu ta'ala katika Ahkamu al-Quran alipokuwa akielezea kauli yake ta'ala, wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, akasema wa anna sa'ira ahli al-afaq, kwa hakika baki au wote katika watu wa miji, tabaun lilhaji fiha, ni wenye kuwafuata mahujaji katika hilo. Walaula al-iqtida'u bisalafi la dha'ufa mutaba'atu al-hajj, na lau kama watu sikuwafuata as-salaf kungedhoofika katika kufuata haji min sairi ahli al-afaq, kwa watu wa miji yote, illa fi takbiri inda dhabhi, isipokuwa takbira wakati wa kuchinja. Kwa maana katika hizi takbirati pia tutakiwa tuzianze ule wakati ambao utaona kwamba sasa mahujaji watakuwa washaanza takbira. Kadhalika maneno haya yamezungumzwa na mwenye Mughni al-Muhtaj ambaye ni al-Imam Ash-Sharbini Al-Khatib Ash-Sharbini Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala, anasema li anna an-nasa tab'un lil-hajij wa hum yukabbiruna min adh-dhuhri kama mar, watu wanakuwa wanawafuata mahujaji, watu wa miji ambao hawajakwenda haji wao wanawafuata mahujaji. Sasa usiseme kwamba hakuna kabisa mafungamano. Hakuna mafungamano vipi? Na watu watakiwa wawafuate mahujaji vile wanavyofanya, na hizi ndio kauli za wanawachuoni. Al-Imam al-Baihaqi ash-Shafi'i anasema ويقطع استدلالا بأن أهل الأمصار تبع لأهل منى من الحاج ذكره التلبية أو ذكره التلبية حتى يرمي جمرة العقبة يوم النحر. Na watu watawafuata watu wa miji, watawafuata watu wa Mina, watu wa miji ambao hawakwenda katika haji pale watakuwa wanawafuatishia watu wa Mina, na dhikri itakuwa ni at-talbiya, dhikri ya haji, na ataikata hiyo talbiya wakati wa kutupa mawe katika Jamratul Aqaba. Haya ameeleza katika As-Sunan al-Kubra al-Imam al-Baihaqi ash-Shafi'i. Naendelea tena kwa Malizia Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala Al-Maliki katika tafsiri yake yeye pia anatuambia wannasu ghayru al-hajj inma umiru bil-udhiyya limadha liyatashabbahu bi ahli Mina, hakika si vingine watu wasiokuwa haji mahujaji wameamrishwa kuchinja kwa ajili ya kujifananisha na watu wa Mina, fayahsul lahum hadhan min ajrihim, ili wapatikanie wao nasibu na fungu katika ujira wao. Haya pia ameeleza al-Imam Ash-Shirazi katika Al-Sharh katika Al-Muhadhab, na huyu ni mwanachuoni wa Kishafiia akielezea jambo la takbira, kadhalika masala ya udhiya. Al-Imam Ibn Qudama anaeleza, namalizia kwa kauli yake, nitasoma kauli hii kisha na kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Al-Mughni anasema wa an Ibn Umar wa Umar ibn Abd al-Aziz anna at-takbirata min salati adh-dhuhri yawm an-nahri ila as-subh min akhir ayyam at-tashriq, wa bihi qala Malik والشافعي في المشهور عنه لأن الناس تبع للحاج. الإمام Ibn Qudama anasema haya yamepokewa kutoka kwa Ibn Umar na Umar ibn Abdul Aziz kwamba takbira hizi ni kutoka salatu dhuhuri mpaka ile siku ya kuchinja mpaka asubuhi ya siku ya mwisho katika ayamu tashrik. Maana wanachuoni wamekindana katika jambo hili, takbira zaanza saa ngapi ziisha saa ngapi? Anasema na kwa hilo amesema Imam Malik na Imam Shafi katika kauli iliyo mashuhuri kutoka kwake, ni anna nasa, kwa sababu watu tabau lilhaj, ni wenye kuwafuatia mahujaji. Kwa hiyo pale mahujaji wanapokuwa wanakwenda kupiga mawe, na sisi tunatakiwa tuswali. Wakienda kuchinja, na sisi tunakwenda kuchinja, tuwaiga ule mwenendo wao. Sasa watu washapiga mawe, washaondoka Mina, washatoka Muzdalifa, wamekwenda zao Mina kupiga mawe, washachinja. Wasema kesho ile kazi ambayo wanaifanya leo watakiwa ufanye kama vile wasema mimi leo nimefunga somo gani? Arafa. Arafa ipi? Arafa mwezi 9. Mimi nafunga mwezi 9 mwenyewe. Sisi kesho. Hiyo kesho unaposema wako hawako, washaondoka. Na waambiwa watu watakiwa wawafuate mahujaji katika hili. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, adhabhu bil mashaa'ir asli, kuchinja katika zile vile viwanja vitakatifu ndiyo asli. Wa baqiyatul amsari tabu'un li Makkah, na baki ya miji yote watawafuatia watu wa Makkah. Lihadha kana 'Eid an-nahri al-'Eid al-akbar wa yawm an-nahri yawm al-hajj al-akbar, li'annahu yajtami'u fihi 'Eid al-makan waz-zaman. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba na kwa sababu hii basi inakuwa Eid ya kuchinja, Eid ya kuchinja ndio Eid kubwa, na siku ya kuchinja ndio siku ya Haji al-Akbar, ndio haji kubwa, kwa sababu zinakusanyika ndani yake Eid mbili, Eid ya mahali na wakati. Kwa hiyo haya ndio ambayo tunaelekezwa na wanawachuoni katika jambo hili. Sasa sisi tukaingiza hili jambo siasa ndani yake. Hizi siasa ndizo zinazotudhuru, ili mradi tutofautiane. Akwambia kuna ikhtilafu za matali, kila watu wana mwezi wao. Sasa mtu yuko Thailand au yuko Australia huko mashariki ya mbali, atafata vipi Maka? Sasa hivi wao ni usiku huko kwao. Sawa, yule yuko Australia, visiwa vya Java huko. Haya, na wewe uliyekuweko hapa Tanga, yule amepewa tayari ni udhuru kwake, yule atafuata. Kama leo kwao sasa hivi tunavyozungumza kwamba leo kwao ni Jumapili, washatangulia wao, pengine leo kwao ni Jumanne. Kwa hiyo Jumatatu yao ilikuwa jana. Ule ni udhuru kwa sababu ya kutofautiana huku.
Au yule ambaye yuko mbali huko, yuko Amerika huko, bado hajafikiwa na asubuhi, kwao ni usiku, basi ile asubuhi yake ikifika atafanya vile walivyofanya wale. Sasa hivi hajakalifishwa kwa sababu wakati wake haujafika. Sasa je, wewe uliyeko Lamu, Malindi, Mombasa, Tanga, Dar es Salaam, pia nawe kesho, yani sasa hivi ukiangalia Mina na Lamu, Lamu leo ni siku ya Jumamosi au Jumapili, Maka Jumatatu. Nataka kuambia watu namna hiyo kwamba sasa hivi Mina ni saa 10 jioni, Lamu ni saa 1 asubuhi. Mmetoa wapi habari hizo? Hizi habari haziko, hii ni siasa. Kama kweli ikhtilafu za matali ziko kweli na wanawachuoni baadhi yao wamezingatia, basi ziwe katika hali hii. Sio mwezi kuonekana, ukionekana Kigoma tunasema huwa hatutaki, ukitoka Pemba tunasema huo wetu. Nani kakufundisha habari hiyo? Twaona huko katika miji yetu kwamba mwezi ukionekana mahali fulani, watu wa mji fulani hawakubali, itakuwaje bwana? Na wengine wakaupa jina sasa, mwezi wa Kiwahabi huo, sisi hatuutaki huo, sisi kesho. Bali mara nyingine watu kufunga milango mpaka ifika saa 2, saa 3, pengine wavuvi wameona mwezi wanakuja kwa viongozi kutoka kutoa taarifa, jamani, sisi tulipokuwa baharini tumeuona mwezi. Wasema mlango umefungwa, kama ifika saa 3 sasa hivi hakuna tena taarifa ya mwezi. Basi nyinyi mmetoa wapi utaratibu huu? Hamjui kwamba Mtume swalla sallam alishawahi kuletewa taarifa ya mwezi siku ya pili mchana. Ya Rasulullah, sisi jana tuliuona mwezi, tuko njiani tumeuona. Wasafiri hao, na hili linawezekana. Watu wanasafiri wanakwenda baharini kwenda kuvua, pengine wanaweza kuuona mwezi huko mpaka kuja kufika mjini saa 4, saa 3. Wewe wafungaje? Siasa ndiyo iliyotawala katika jambo la dini. Leo siasa imeingia katika kila jambo, mpaka dini wanataka kuifanyia siasa. Dini haiendi kwa siasa. Tunasema tena, kama kweli kuna tofauti za matali, Waislamu wametofautiana kwa miji, kwa umbali, basi wao watakadiriwa kwa kiasi chao, ni udhuru huo kwao. Mwingine anasema sasa, hapo zamani ilikuwa hakuna simu, hakuna TV, hakuna taarifa zipatikani, mpaka watu warudi. Tutawauliza sasa, jamani, nyinyi kule hija yenu mlifanya lini nyinyi? Hizo zama za mawe. Sasa tunasema tena, zikirudi zama hizo tutarudi kama zamani, kwa sababu mambo yanabadilika kutokana na wakati. Ukijua tayari ni udhuru umekuondokea, sasa wajua wewe. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nataka kusema kwamba ibada hizi zote tulizozifanya, wale waliowafikiwa wakafunga, wakakithirisha ibada, wakajizuia wasikati kucha zao na nywele zao katika kipindi cha masiku haya 9 mpaka hii leo siku ya 10, wakawa wamedhamiria, wakaswali Idi, wamedhamiria kuchinja na kufanya mambo mbalimbali katika ibadati, hawa watapata ajili mbele ya Allah tabaraka wa taala ikiwa nia zao zimekaa sawa sawa na wamemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika amali hizo, na wamepata ajili ya kuwafikiana na huu msafara wa kheri. Na hii ibada ina mafungamano ya kiroho baina ya walimwengu wote. Tusitake kutenganisha kwa sababu za chuki zetu na mambo ya kisiasa. Mwisho namalizia kuambia kwamba tunatakiwa tukachinje wanyama kwa kufuata mila na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mila ya baba yetu Ibrahim. Udhiya ni katika mambo ya msingi sana. Leo unaweza kuchinja, kama hukujaliwa leo basi fahamu kesho pia yawezekana, katika siku za tashriki, tarehe 11, tarehe 12 na tarehe 13 mwisho. Siku zote hizi ni siku za kuchinja. Waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Kadhalika Waislamu Watakiwa wakithirisha kuleta takbirat katika masiku haya yote mpaka asri ya siku ya 13 katika siku ya tashriq, wakithirishe kuleta takbira. Na kadhalika watu wakithirishe kufanya furaha na mambo mbalimbali ya kuwafurahisha na kuwafurahisha watoto wao na familia zao, kwa sababu hizi ni siku za furaha. Wanawake wameruhusiwa pamoja na watoto kupiga dufu, kuimba na kufurahi katika siku hizi. Hii ni kazi ya wanawake, innaha min amali nisa, hayo ni mambo ya wanawake. Wanaume wanaruhusiwa pia kucheza michezo ya kishujaa na mambo mbalimbali katika siku hii ya leo, na watu kutembeleana, kupeana zawadi na mambo mbalimbali ambayo yataingiza furaha baina ya Waislamu. Lakini pia tujitahidi sana kujiepusha na mambo ambayo yatachafua lengo kuu la hii Eid, kwa sababu lengo ni kuabudiwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo watu watahadhari na kula sana kisha wakalala sana, swala zikawapita. Usifanye israfu kwenye kula wala kwenye kunywa wala israfu katika kulala mpaka ukawa wapita na swala za jamaa. Kadhalika wasitoke wanawake katika majumba yao hali ya kuwa wamejipamba na kudhihirisha mapambo yao wakinukia manukato. Haya mambo hayaruhusiwi kwa wao, na adilla katika hili ziko nyingi. Kadhalika watu wajiepushe na misafara ya ufisadi, mapiknik na mambo mengineyo. Watu wakaenda kwenye fukwe na kwenye maklabu na sehemu mbalimbali na kumbi mbalimbali eti kwa ajili ya kusherehekea Idi, kwamba siku ya Idi sasa yamehalalishwa yaliyo haramu. La, watu wajiepushe na hilo. Na mara nyingi mambo haya yanatengenezwa na wasiokuwa Waislamu, makufara, wakiwatumia vijana na watu ambao tunaweza kuita kwamba ni watu alfujar, fusaq, watu mafasik katika Waislamu, kuharibu malengo ya Idi, wakafanya kwamba ndio wakati wa kutengeneza kipato, wakaandaa matamasha na mambo mbalimbali ambayo yako kinyume na maadili ya Uislamu. Watu wajiepushe na mambo hayo. Kadhalika kuhusisha siku ya leo kwamba ndio siku ya kuzuru makaburi na kurehemu ndugu. Haya ni katika mambo ya bid'a. Makaburi hayajahusishwa na siku maalum. Zuru alqubur, yatembeleeni makaburi, fa innaha tudhakiru al-akhirah, kwa sababu yanawakumbusha watu na akhira, sio siku ya Idi tu. Kwa hiyo hili lifahamike. Kadhalika watu wasijifananishe na makufari na fasaka katika mavazi na katika namna ya mikato ya nywele zao na katika kutembea kwao. Taqabbal Allahu minna wa minkum. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.